Tulipopitisha uamuzi kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, na uamuzi huu tuliupitisha kwenye kamati kuu ya tarehe 2 na tarehe 3 Desemba mwaka jana. Mimi sikuwa mwenyekiti, mwenyekiti alikuwa Mheshimiwa Mbowe. Na baadaye msimamo huo wa kamati kuu ukachukuliwa na mkutano mkuu wa taifa wa tarehe 21 Januari ni mwezi uliopita basically. Na kwenye mkutano mkuu huo mimi nilikuwa sijawa mwenyekiti, nimekuwa mwenyekiti kesho yake. Mkutano mkuu huo mwenyekiti wake alikuwa Mheshimiwa Mbowe. Na mkutano mkuu ukasema kuanzia sasa nguvu ya chama lazima ielekezwe katika kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Na baada ya uchaguzi, nilipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama, tukakutana na kamati kuu tarehe 4 ya mwezi huu, tukaweka utaratibu wa namna ya kutekeleza huo uamuzi wa mkutano mkuu wa taifa. Mojawapo ya njia za utekelezaji ambazo tulizipitisha kwenye kamati kuu, tulisema lazima tujenge a national movement for democratic reforms, tujenge umoja wa kitaifa wa kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Sasa ili kujenga hiyo national movement, lazima tukutane na makundi yote ya kijamii katika nchi yetu, tuzungumze nao, tuzungumze na kila mmoja, tumweleze habari za mfumo wetu wa uchaguzi na matatizo yake na mahitaji ya kufanyia mabadiliko. Kila mmoja atuelewe kama inawezekana, na ikiwezekana huyo atakayetuelewa atuunge mkono. Kazi hiyo tuliianza mara moja, kukutana na makundi ya kijamii. Tumekutana na baadhi ya viongozi wa kidini, tutakutana na wengine wa makundi yote ya kidini nchini. Tumeanza na mmoja wa Wido. Tumekutana na wazee wa nchi hii, tumeshakutana na mmoja, mzee Warioba. Tutakutana na wazee wengine wa nchi hii. Tutakutana na makundi, mashirika yasiyokuwa ya kijamii, yasiyokuwa ya kiserikali. Juzi tulikuwa na kituo cha sheria na haki za binadamu, Legal and Human Rights Center. Jana nilikuwa na Governing Council ya Tanganyika Law Society. Kwa kazi ya kueneza, ya kujenga hiyo national movement kwa ajili ya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi tumeianza. Tumewaita, tuliomba kukutana na jukwaa la wahariri kama mojawapo ya wadau muhimu katika mapambano haya. Ndio maana nimesema, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba hapa hatutazungumza sera zingine, tutazungumza habari ya uchaguzi kwa sababu tunatekeleza hayo maamuzi ya chama chetu. Tunataka mtuelewe, tunataka mkituelewa, kama mnakubaliana na sisi, na nyie muwe washiriki wa mapambano haya. Vyombo vya habari ni sehemu muhimu sana ya mapambano haya, na ni sehemu muhimu vile vile ya ukandamizaji, kwa sababu wanaokandamiza Sio tu wanakandamiza na vyombo vya habari, lakini vile vile wanataka kuweka vyombo vya habari viwasaidie katika ukandamizaji wao. Mass media inatumika, inaweza kutumika kama medium ya ukombozi, inaweza kutumika na imetumika katika historia kama medium ya ukandamizaji. Tunataka media ya Tanzania ichague upande wa kuwa medium ya ukombozi, medium ya kuleta demokrasia katika nchi hii. Ndio maana tumewaita. Sasa ndugu zangu, na naomba nipate maji, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilikuwa na maji akaukiwa koo.